Nandy, mambo, hongera sana.
Poa poa mama. Asante.
Brand yako inakuwa, kila kitu kinakuwa kwenye mziki wako.
Yeah, asante sana.
Hongera sana. Juhudi zote hizi zinasababishwa na nini?
Kuwa na timu bora, kufocus and kumtegemea Mungu.
Yes. Hongera sana. Labda tuambie Sumbawanga kutakuwa na maajabu gani makubwa ambayo unaenda kuyafanya? Maana moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa na viwish ni kufanya show ambayo umeiandaa wenyewe. Hope umepata hiyo nafasi. Sumbawanga kutakuwa na vitu gani vikubwa sana ambavyo mashabiki wako wa Sumbawanga waweze kuvipata?
Kutoka kuna vitu vingi sana vya tofauti. Show tulivyoiandaa ni kama tumepania sana. Creativity za kutosha, wasanii wa kutosha, surprise za kutosha.
Yes. Msanii wako wa kwanza kumintroduce Billnass. Watu wengine bado hajaanza kuintroduce ambao watapanda kwenye stage.
Yeah.
Tutegemee lini sasa tunaenda kuwaona wasanii wanakuwa pale, watu wanajiandaa kabisa, bwana, nikimwona fulani naweza nikamuunga mkono Nandy.
Kwa mfano kama leo muda si mrefu tutatambulisha msanii mwingine and wapo wengi, tutatambulisha mpaka wataisha.
Yes. Yes, ujio wa albamu yako kuna changamoto kubwa ambazo umezipata?
Changamoto zipo kibinadamu kwenye muziki, lakini sio za kutufanya au za kukatisha tamaa. Ni changamoto za kufanya uweze kujifunza vitu tofauti tofauti, ila next time upitie katika mstari ulionyooka.
Yes. Ndoto yako ya kufanya show kubwa kwenye uwanja inaanza kutimia sasa hivi. Unaona iko asilimia ngapi labda?
Mpaka sasa tuko kwenye asilimia 99.
Well,
Yeah, 99. Sasa tunaamini hiyo 10 zilizobaki itakuwa ni
Yes, Tanzania nzima sasa hivi nakusikia wewe na hope watu wengi watatamani sana kukuona una perform uwanjani. Tudokezee bana, utaanza na wapi? Ni Dar, Arusha, whatever.
kama hivyo. Naanza na Sumbawanga and then tutafuata mikoa mingine, tutatangaza kila kitu surprise, tutatangaza.
Moja kati ya show ambayo alifanya Diamond kupitia Wasafi Festival, alifanya Sumbawanga na alipita, lakini ilileta vikwazo vingi, akapata ajali kwenye stage akaanguka. Haikukustua wewe kwanza na huo mkoa?
Haikuwahi kunishtua. Hizo ni ajali za kazini ambazo kila mtu anapata kwa njia yake.
Yes. Kitu gani ambacho uliona sana kikubwa ambacho unaenda kufanya Sumbawanga?
Kupeleka burudani Sumbawanga, unajua ni mbali sana na burudani zinakuwaga chache sana.
Yes.
Kwa hiyo tumeamua kupeleka kule burudani, watu waenjoy muziki na especially katika msikukuu wetu wa Eid, watu wamefunga, wamesali, wamejinyima, so sio mbaya kwenda kuenjoy muziki.
Nilikuwa napitia pitia baadhi ya comment zako kwenye IG page yako, na moja kati ya comment ambayo ilinigusa zaidi ni watu kutaka collab yako wewe na Vanessa Mdee. Vipi, ushakutana na hiyo comment?
Yeah, nakutana nazo, yes.
Kuna project yote na V Money?
Well, bado, lakini jinsi tunavyoendelea kwenda inshallah itakuwepo.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana, tushirikiane na asante sana kwa support, na Sumbawanga tunakuja.
Ticket wanazipata vipi watu wa Sumbawanga?
Watazipata getini.
Kwa nini imekuwa getini?
Yeah, kwa usalama zaidi.
Yes. Yeah, okay. Mambo mengine kimaisha?
Fresh kabisa. Poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Thank you so much.
Thank you.